Na kukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya 8 msimu wa kwanza simulizi inayokwenda kwa jina la Mshangao. Watu wanashangazwa kweli kweli huko ndani, yaani lazima washangae. Tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Agent Sky alikuwa ameweza kuwa kata pumzi watu walikuwa wanamfuatilia, na aliporudi kama tizama nyuma gari yake Nissan Frontier, mbonye wake na wa sehemu yote ya nyuma na kufanya vioo vya nyuma, yani cha nyuma na ubavuni kuvunjika, huku hakuna tamba limesalimika. Hakutaka kulemba kuangalia vizuri, akaingia ndani ya gari kisha akazungusha kwa kasi iliyokuwa imetibua vumbi kubwa sana na kuondoa kwa kasi ambayo si kama ile iliyokuwa imekuja nayo. Hii ilizidi bila kujali watu waliokuwa wako pale wanaongea ongea nini, akawaacha waendelee kujadili yasiyowahusu. Hii gari polisi wakitanizingua nisipokuwa makini, ngoja nikaiache maeneo ya chuo pale, nitajua ninaondokaje huko mbele kwa mbele. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji. Kilichojili baada ya hapo basi nitakujuza katika mwendelezo wa sehemu ya hapa ya 8 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri itwayo Mshangao. Mtunzi ni Kaiche Musa, director wenu kutoka Simulizi Mix, na bana kusimulia YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ndani ya SMix hapo pia unakuwa unapata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri, na nyingine nyingi mpya nzuri zinapatikana huko. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu iitwayo Mshangao kutoka hapa Simulizi Mix. Watu walioagizwa wafike Aramanda Hoteli baada ya Mr. Rafael, mwanaume mwenye umri ambao kwa kukadiria ulikuwa ni umri wa miaka 44, meneja usafi wa mazingira nje ya hoteli kuweka mambo sawa. Walifika eneo la hotelini na kwa kufuata maelekezo ya Mr. Rafael walikwenda kupaki gari mahali ambapo alikuwa ameelekezwa, gari yao aina ya Toyota Hiace van. Lete habari Mr. Rafael Kamdushini. Maana hapa sasa wewe ndiye ambaye unatakiwa ucheze kama Messi, alisema Mr. Gura Mkaresh aliyekuwa ameongoza msafara wa watu wa kazi wa Mr. Rogan Putel baada ya Bwana Rafael Kamdushin, meneja wa mazingira ya hoteli ya Armanda, kuingia kwenye gari lililokuwa limepaki tu na kisha kufunga mlango. Mipango yote nimeshaiseti kwa vile kama alivyokuwa ameelekeza Mr. Nawaz Patrashi, na hata Mr. Rogan pia alikuwa amenipigia, kuna mambo naye pia kama amenielekeza na nimeyafanyia kazi kwa haraka sana. Oh, vizuri sana. Vyumba vitapatikana kama ilivyokuwa au tayari vina watu? Vyumba tumepata kimoja cha jirani naye na kingine cha 4 kutoka alipo. Amechukua VIP apartment, nafikiri kwamba itakuwa hamna shida. Nilishamuelekeza dada mpokezi kuhusu hilo, mkifika tu mtasema kwamba nyinyi ndo wageni mliokuwa mmenipigia mimi simu, muwekewe apartment za VIP floor ya 20 apartment namba 400 na 99. Okay, hatua nzuri sana. Kuhusu picha za video za kamera za ulinzi hapa nimeshaongea na Aizen, mhusika wa chumba cha kamera security room. Kuna pesa ambayo amehitaji. Nimeshamwambia bwana Nawazi kuhusu hilo. Kaniambia kwamba mtakuja nazo hapa. Hivyo mmoja kati yenu nitaongozana naye hadi kamera security room kwenda kumpa pesa, alafu atatutolea kila kitu ambacho tunachokihitaji. Mpango mzuri Rafael. Nafikiri iwe kama alivyokuwa amesema Nawazi, mimi na Mosin Lee tutachukua hivyo vyumba. Hassan Sadiki utakuja utakapopata funguo kadi ili utege vitega sauti na kamera zetu ndogo katika chumba kile. Usisahau na kutega pia unga wetu kwenye koki za bomba za bafuni. Huko kwenye kamera security room tutaenda wote Mr. Rafael nitakapokuwa nimemaliza taratibu za chumba. Sawa sawa, mpango uko poa kwenye reli yake. Ila na swali dogo hapa naomba kuuliza. Akawa ameongea bwana Rafael akiwa ameomba. Uliza bwana Rafa. Akatoa ruhusa bwana Gura Mkaresh. Nimesikia unaongea kuhusu unga wenu kwenye koki za bomba, mtu akigusa koki na kwaje? Kwani kuna mtu mwingine ambaye anaingia kwenye chumba kile? Akameuliza naye badala ya kujibu. Mtu wa usafi waga anaingia kubadili mashuka na kutoa mataulo kila asubuhi ikiwa mwenye chumba hayupo, na kama akiwepo basi waga wanamsubiri anapokuwa ameamka, wanamuomba afanye usafi. Sasa hofu yangu wakishika hiyo koki ya bomba mlioko amesema inakuwaje? Mtu aga anaishiwa nguvu anaposhika huo unga na baada ya dakika 5 anapoteza fahamu. Na ndio maana sisi kuchukua vyumba vilivyokuwa karibu na mhusika, maana akiingia kamera zetu tutazokuwa tumezitega ndani zitakuwa zinatuonyesha kila anachokuwa anakifanya, na atakapokuwa ameshika tu koki ya bomba tutaona, na baada ya dakika 10 tutaingia kumchukua. Hapo kazi kweli kweli, maana tunaweza kumuingiza mtu mwingine kwenye tatizo na kusababisha maswali. Je, hakuna njia nyingine? Ipo njia nyingine, ni kumzuia mtu huyo wa usafi kuingia na kugusa mabomba yote yaliyopo bafuni na chooni. Kivipi tutamzuia? Pesa itaongea. Pesa haishindwi na kila mtu anataka pesa hata akiwa tajiri.
Naogopa kwa sababu cheni itakuwa kubwa sana. Hamuoni hilo? Ni mwanamke au mwanaume? Nilisahau kuambia. Kuna binti mmoja jana alikuwa yupo karibu sana na huyo mtu, na ndio yeye ambaye anamiliki vyumba vyote vya apartment vilivyopo floor ya 20. Yeye ndio ambaye angalia kama vyumba vitakuwa ni visafi, basi anampa funguo mtu wa usafi aingie kwenda kusafisha. Na ndipo ugumu ulipo hapo sasa. Asa kumbe kuna mtu ambaye alikuwa yupo karibu yake jana, kwani sasa uko umenyamaza kuhusu hili? Okay, umekosea, kuna kurudi nyuma. Huyo binti ni muhimu sana kwetu. Yupo sasa hivi hapo hotelini? Ndio yupo. Anaitwa nani? Shifania Muhammad ni Mwarabu anayetokea Syria kwa mujibu wa watu wanaomjua, walikimbia vita huko. Ni binti mzuri haswa ambaye mwanaume yeyote yule lijali na mkwele wa mabinti akimuona tu lazima avutiwe naye kwa urembo wake. Alikuwa naye karibu kivipi? Kwa uchunguzi mdogo niliokuwa nimeufanya, alikuwa amemtuma jana akamnunulie nguo na vitu vingine kama simu na laptop. Hizo habari alikuwa amenipa dada wa upishi ambaye ana urafiki sana wa karibu na huyo Shifania. Mr. Rafael, ulikuwa unataka habari hiyo ukampe nani? Eh? Uone kama ndo habari muhimu sana hiyo. Je, anaingilika huyo binti? Si rahisi kama ninavyofikiria, kwa sababu hata kumsogelea tu kumuuliza chochote kile nilikuwa nimeogopa. Ni binti ambaye ni mstaarabu asiyekuwa na tamaa kabisa. Nadhani kama kumuingia itumike njia nyingine na lakini sio pesa kwake. Basi atakuwa yuko chini ya uangalizi wetu na utamuonyesha huyu Dausi Belk na Jehome Melo wakiwa hapa around, basi watakuwa na mfuatilia nyendo zake. Pia kingine utusaidie kuweza kuipata namba yake ili tudukue mawasiliano yake. Mtu wa usafi ambaye yupo chini yake yuko vipi? Wote ni wanaume. Nafikiri kwamba tukidili nao hapa wanaweza kutusikiliza, kwa sababu mmoja alikuwa yuko chini yangu kwenye mazingira ya nje, sikuwahi kwenda naye tofauti kabisa. Basi hapo tutadili nao. Wanaume wa Malaysia siku zote hawakatai pesa. Cha kufanya, wasiliana na huyu aliyekuwa yuko chini yako, tumpe dili dogo tu, lakini atapata pesa. Anachotakiwa kutufanyia tu asiguse koki za bomba kwa siku 2-3 hizi. Pia muombe na mwenzie pia asifanye hivyo. Sawa sawa, nitashughulikia yoyote. Nyelekeni tukwenda kuchukua vyumba, ukiwa tu tayari nishtue nikupeleke chumba cha kamera. Sawa, nafikiri na wengine pia wote mmenielewa, maana tumeongea kwa uwazi na mmesikia kila kitu. Hassan, Deus na Melo mtabaki humu kwenye gari. Sisi watatu tunaelekea kushughulikia kila tulichokuwa tumeongea hapa. Ikipatikana funguo, kadi na au hata kivuli chake tu, basi nitakupigia sana shughuli na kilichopo. Wote walitingisha vichwa vyao kukubaliana na Bwana Guram Kareshi. Basi bwana Fundi Agent Kai akiwa kwenye mwendo wa kawaida aliingia eneo la geti la chuo cha University of Nottingham tawi la Malaysia, ambako palikuwa na magari kama matatu yanayotaka kuingia eneo la chuo yamesimama, zikitumika taratibu za kimahojiano, kisha ndio anaruhusiwa kuingia eneo la chuo. Alitazama saa yake mkononi na kuona ilikuwa ni saa 6:13. Haraka sana kama ameshuka kwenye gari akiwa na begi lake moja na briefcase, kama ametizama huku na huku, akawa ameangalia kama watu walioko eneo hilo wako busy na mambo yao au wanamwangalia. Akaona kwamba hakuna anayemwangalia kutokana na hakuna aliyekuwa ameona hali ya gari jinsi ilivyo huko nyuma. Haraka akavuka upande wa pili wa barabara na kuanza kuondoka kwa hatua za kawaida tu kuelekea inakoelekea barabara kwa amejia, akiangalia magari yaliyokuwa yanakuja upande alipo kama ataona taxi sio kwa abiria. Alipoenda hatua kama 20 akatoa simu yake na kubonyeza namba za balozi Captain John Sebel Bronze. USA First. Simu ilipokelewa upande wa pili, akasikia neno lao la kawaida wakimaanisha kwamba Marekani kwanza. USA First, habari za muda uliopita. Safi kijana wangu. Lete habari. Niko barabara ya Huru Rangati, nilikuwa na wateja wamenikimbiza hadi huku baada ya kukimbilia, lakini kwao haikuwa salama, wamepoteza maisha nilipokuwa nimesababisha ajali takatifu. Gari yetu imeumia kwa nyuma, hivyo nisingeweza kupita nayo maeneo yenye askari, hivyo nimeitelekeza kwenye geti la chuo kikuu cha University of Nottingham, ikiwa kwenye foleni kama dereva wake anataka kuingia chuo hivi. Nadhani dakika hii tayari watakuwa washajua gari imetelekezwa. Naomba msaada wako wa usafiri mwingine. Pole sana na hongera kwa mwendelezo wa kazi, naamini kwamba kuna mafanikio katika yote hayo. Hakuna uwezekano wa kupata taksi huko au hata bajaji? Ya, nimeona taksi hapa na nimeipungia mkono imesimama. Utaniambia wapi nitalikuta gari baadaye. Akaongea haraka sana akakimbia mbele alipokuwa amesimama kwa kuipungia mkono taksi na ikasimama. Wote wakakata simu. Pasi kituani barabara ya Jalan Alor, Sultan Ismail Street. Haraka kuna mtu ambaye anamuwahi pale, jitahidi kukimbia salama, nitakulipa mara mbili. Akamwambia dereva baada ya kukalia siti tu. Dereva akatia gia bwana kuondoka kwa kasi kweli kweli. Kama alivyokuwa ameahidi, Agent Kale alikuwa amevaa wajihi wa kumfanya aitwe Fahem Ramji kwamba atagonga hodi kwa kugonga mlango mapigo matano ya kufuatana.
Hapa alitimiza ahadi, hakutumia kengele maalum ya kubonyeza kitufe kilichokuwa kipo kama swichi ya kuwasha taa ili kumtaarifu mtu ambaye alikuwa yuko ndani kuwa kuna mtu yuko mlangoni anataka amfungulie mlango. Aligonga kutumia pete yake pekee iliyokuwa katika mkono wake wa kulia, kidole cha kati ambayo ina miaka zaidi ya 9 ipo kidoleni. Waganayo kama kumbukumbu ya kaka yake wa kikazi na upande mwingine kama ni mwalimu wake katika mambo ya kutegua mabomu ya aina zote. Alifariki akiwa kichwa chake kakilaza katika paja la kulia la mguu wa Agent Kai wakati wakiwa wapo katika mapambano ya kuokoa wanajeshi 10 wa UN waliotekwa na kikundi cha dola ya Kiislamu Islamic States. Ilikuwa katika eneo la mpaka wa Uturuki na Syria. Alifyatukiwa na bomu ambalo alikuwa akilitegua ili wao wapite njia ya chini kwa chini. Agent Kai alijaribu kutaka kuondoka naye jamaa yake huyo ambaye naye pia alikuwa ni komando katika kikosi maalum cha makomando wa US Navy SEALs, akifahamika kwa jina la Major General Paul McNeil. Ni miaka 9 sasa toka litokee tukio hilo, lakini limebaki kuwa ni kumbukumbu katika maisha yake, na ipete anayoivaa aliivua kutoka kwenye kidole cha Major General McNair kisha akaivaa, na toka siku hiyo akiivua basi waga ni kuisafisha tu. Ina mchanganyiko wa almasi na silver na ni pana kiasi. Shufania aliyekuwa na wasiwasi mwingi alifungua haraka sana mlango tena bila hata kuchungulia kwenye tundu la kuchungulia agongae. Baada ya kumaliza kuhesabu ugongaji, alipokuwa ametokea tu aliganda mlangoni akiwa na mshtuko wenye uoga sana. Hakutegemea kumuona mgongaji mlangoni akiwa peke yake. Matarajio yake alikuwa anaamini kwamba atakutana na sura za watu wawili, Agent Kai na Bwana Fahem Ramji. Lakini mtu mmoja tena ni yule yule aliyekuwa ameachana naye barabara ya Jalan Aror, mtaa wa Berangani. Assalamu alaikum. Ikabidi Agent Kai kumsalimu huku akijaribu kuunda tabasamu. Wa alaikum salam. Vipi, mbona uko peke yako? Yuko wapi Ramsey? Shufania alishikwa na mshangao kuto kuiona sura ya Kai. Relax Ramsey, utamuona tu. Kai kama amemjibu kwa anaonyesha kama naye alikuwa anaangalia inapokuwa inatokea korido. Umemwacha wapi? Shufania alijitokeza kwenye korido na kutizama labda aliyekuwa anamsubiria kwa hamu sana, pengine kajificha kiutani. Nikaribishe basi ndani kwanza, alafu ndio nikuelekeze nimemwacha wapi Ramsey wako. Hapa mlangoni si mahali pazuri sana kusimama. Usiwe na wasiwasi. Lazima niwe na wasiwasi. Muda mrefu toka anipigia simu kuniambia kwamba mpo wote mnakuja, alafu kiufupi hapa uko peke yako na uliniambia kwamba anatafuta waliokuwa wanatufuatilia. Akasema Shufania ili hali akipisha mlangoni Kai aingie huko kijasho chembamba kimteleka. Walipita ndani kisha Kai akawa ameufunga mlango na kutangulia mbele akielekea kwenye sofa lilokuwa linaangalia mlango wa kuelekea chumba cha kulala. Akaweka begi lake juu ya meza na kujibwaga sofani. Mwenyeji, mbona umesimama? Akaongea baada ya kuinua macho yake kumtizama. Shufania alikuwa ni kama vile amepigwa na shoti ya umeme, maana alishtuka sauti iliyokuwa imetoka kwa mtu aliyekuwa mbele yake ilibadilika kabisa na kuwa sauti ambayo ameimisi, sauti ambayo hata usiku wakati analala ilikuwa ikimjia na akawa ameishika vya kutosha kweli kweli, sauti ambayo ana upendo nayo wa tofauti akila isikiapo. Samani, mbona umeongea kama Ramsey? Yes, hujakosea, ni sauti yake. Karibu uketi Shufania. Akameongea tena kwa sauti yake ya asili, sauti ya Agent Kai halisi kabisa. Baada ya muda wote aliyokuwa na Shufania toka Tamari Maxwell Garden hadi mtaa wa Berangani, alikuwa akiongea sauti isiyokuwa yake, sauti nyembamba isiyokuwa na uzito lakini ya kiume. Sauti ilimshtua sana Shufania na kumkazia macho mtu aliyekuwa mbele yake akimtizama juu mpaka chini, kisha akawa amekaa kwenye sofa linaloangaliana na alikuwa amekaa Agent Kai. Moyo wake ulizidisha mapigo ya kudunda. Umeiga sauti ya Ramsey, unamaanisha nini? Akampachika swali. Sijaiga, ni sauti yangu Shufania. Ilinibidi nikutafute nikiwa nipo kwenye sura isiyokuwa yangu, kwa kuwepa waliokuwa na nia mbaya juu yangu. Mimi si Fahem Ramji kama nilivyojitambulisha kwako. Mbona sikuelewi? Wewe si Ramji, wewe ni nani? Mimi ndio yule Ramsey unayemjua. Ukimtazama mwili wangu upana na urefu unapata jibu, lakini kwenye sura niko tofauti. Nimevaa sura bandia. Sura bandia kivipi kakaangu? Nitaivua ili uamini na kukufafanulia kwa nini imekuwa hivi, ila baadaye itatakiwa kuvaliwa wakati tunatoka hapa. Shufania alizidi kushangaa akiwa amini alichokuwa anakisikia kwa kuhisi ni ulaghai tu ambao unatoka kwenye kinywa cha mtu aliyekuwa mbele yake. Agent Kai akaamua kujidhihiri mbele ya macho ya Shufania. Alinua briefcase yake akawa amefungua, kisha akameibuka na kichupa kidogo hivi cha plastiki chenye maji maji ndani yake, akakifungua na kumimina kimiminika kilichokuwa kipo mle ndani katika kiganja cha mkono wake wa kushoto, ukaenda shingoni ilipokuwa imeanzia kanzu, yani kwenye kola, Akafungua kifungo cha kanzu aliyokuwa ameivaa, akapaka mafuta kwenye maungio jinapokuwa imeanzia shingo taratibu, lakini kwa mgandamizo wa kutosha, ngozi ikawa inajiachia eneo lile. Papo hapo akawa ameivua ngozi laini ya plastiki ambayo ikajiachia, akazunguka nayo akipeleka kwa nyuma ya shingo yake zinapoanzia nywele, akawa ameikuta zipu nyembamba sana iliyokuwa imefichwa kwenye nywele za kisinga zilizokuwa zimeundwa na sura ya bandia. Akaivuta zipu kupanda juu kupitia kisogoni mpaka utosini karibu na mwisho wa nywele. Pap, kinyago sura ya plastiki ikawa kipo mkononi. Shufania mdomo wazi akiwa haamini anachokiona. Macho sasa yakawa yanaangaliana na sura aliyokuwa ameimisi kama hajaiona miaka 10, kumbe ni jana tu, na hapa ikiwa imechanua tabasamu pana sana. Hivi naona unaota? Au wote uko sahihi kabisa. Mimi ndiye yule ambaye nilikuwa nimeandika jina hotelini kwenu, Aramanda Hoteli, kwamba naitwa Ramsey Bronze. Kwa hiyo muda wote toka Tamari Maxwell Garden hadi kule duka la Hitachi mtaa wa jirani Beranganu, mpaka unaniambia kwamba niingie kwenye taxi, ulikuwa unaniangalia tu. Niko na wewe. Kwa nini nimekuwa hivyo? Shufania akasema kwa haraka sana kama anakimbizwa. Ndio ni mimi, na naomba unipe nafasi nifafanue ili tafadhali, usipaniki na kupaza sauti, cool down and relax. Akawa amemuomba ashuke chini kisauti kutokana na Shufania alikuwa ameongea kwa sauti kali sana. Sawa, lakini nimekuogopa Ramsey. Unaniogopa? Ndio, nafahamu hilo. Na ni ngumu sana kwa mtu yote kuona hivi afu asishtuke. Kifupi, hakuna mtu anaitwa Fahim Ramji ambaye mimi namjua zaidi tu ya hii sura ya bandia ndio imebeba jina hilo la Fahim Ramji. Akaanza kujielezea huku akiwa anamuonyesha sura bandia aliyokuwa ameikusanya mkononi. Kwa hiyo wewe ni mwanasayansi na si ofisa wa ulinzi wa ubalozi wa Marekani hapa Malaysia? Na kwa nini unatafuta wale waliokuwa wanakutafuta kwa gari na pia wale waliokuwa wamekuja kukuulizia Ramanda Hotel? Ni kweli wananitafuta kwa dhumuni la kunizuia kufanya kazi yangu, lakini mimi nawatafuta na wao kwa mengi sana. Hii sura Ramsey nayo pia nimeongeza vitu viwili ambavyo ni wingi wa nyusi hapa machoni kwangu, na nimebadili pia mnyo na nyoa mara kwa mara sana. Jina Ramsey Bronze si jina langu, si jina langu halisi. Jina la Ramsey Bronze si jina langu halisi, ni jina la bandia nilotumia kuingilia hapa Malaysia. Akaongea lakini akiwa anakatizwa kimaongezi baada ya Shufania kuonyesha ishara ya mdomo anataka kuongea kitu naye akamemruhusu. Na Ramsey si jina lako? Akauliza kinachomshangaza. Ndiyo, si jina langu. Kila unachokiona kwangu kina sababu, mpaka marafiki ninaokuwa nao hawai marafiki zangu bila tu sababu pale ninapokuwa niko nchi yote kikazi. Naitwa Kai Hamisi Mkambarati. Ni Marekani mweusi mzaliwa wa Afrika nchini Tanzania iliyopo Afrika Mashariki, ambako ndipo mama yangu alipo mpaka leo hii. Mimi ni jasusi wa shirika la kijasusi la CIA la Marekani, nikiwa ni agent wa CIA katika ofisi ya makamu wa rais wa Marekani. Nipo hapa Malaysia kwa operation maalum ambayo nimekabidhiwa na nchi yangu ya Marekani, ikiwa ni kutafuta wapi walipo wanasayansi wetu, maprofesa wawili waliokuwa wamepotea nchini hapa wakiwa na familia zao. Pia kuna watu wetu wa kiintelijensia nao pia wamepotea katika hali ya utata walipokuwa wamefika kufuatilia mkasa huo. Naomba nisamehe kwa yote, ila usinilaumu kwa mimi kuwa hivi nilivyo, kutokuwa wazi kwako toka ulipokuwa umeniona kwa mara ya kwanza. Kazi ninayofanya haina itikadi ya kuwa mkweli kwa kila mtu uliyekutana naye, kwa sababu ya hizi kazi ni siri sana. Naomba usiogope kwa kwetu karibu, nimetokea kukuamini na ndio maana nimefunguka kwako. Akametoa maelezo marefu Agent Kai akajitambulisha kwa Shufania akimkazia macho bila kupepesa anayempa maelekezo. Umesema jina lako ni nani? Naitwa Agent Kai Hamisi Mkarambati. Nimefurahi naiona nuru machoni mwako na kuona Shufania yule wa ndoto zangu. Nimefurahi ulivyokuwa ukimwambia Ramji kwamba umetokea kuvutiwa na mimi. Hata mimi navutiwa na wewe, lakini naomba nimalize kazi iliyonileta hapa kisha niingie kumaliza kazi yako. Naomba msamaha kwa sababu nimefunguka mengi sana bila kujua kwako. Na naona aibu kwa kweli. Nahisi kama nimemtongoza Ram. No, nikaye hadi nakosea, nimezoea jina la bandia Ramsey Bronze. Usijali kuhusu hilo. Mimi nimefurahi sana, tena furaha kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Nani asiyefurahi kupendwa na mrembo kama wewe, mwenye urembo wenye mvuto uliopitiliza kama wewe? Kiufupi una kila sababu ya kuwa malkia wake Kai. Kicheko kidogo cha furaha kilichokuwa kimejichanganya na aibu na kuinamisha sura kilimtoka Shufania na kumfanya Agent Kai afarijike sana. Asante kama nitapata nafasi ya kuwa malkia wake Kai. Vipi wale watu uliwachaje kule baada ya mimi kuondoka kwa staili yake ya kijasusi?
Maana siku moja tu umeanza kunifunza ujasusi, najiona kama vile nami ni jasusi wa kike. Ukafanya njia nzima mpaka nafika hapa. Nilikuwa nawaza huyu Ramji mbona katengeneza mazingira mepesi sana ya mimi kuwakwepa wale watu. Kumbe sio hata Ramji, ni Kai Hamisi. Wewe unaonekana ni mtu hatari sana wewe. Taratibu Shufani alikuwa ameanza uchangamfu, akawa haachi kuwa na tabasamu usoni. Nilikimbia nao mpaka Rurulangati kule district eneo la Broga kule Hill. Nilipopita chuo cha University of Nottingham nikawa nimeingia Desa Pangani Road, wakawa wanakuja kimbuzimbuzi tu kwa kasi ambayo sasa haikuwa inajificha tena. Nikafuata barabara inayokuwa inaingia Bambo Village Hotel. Nilipokuwa nimepita Bambo nikavutiwa na ukimya wa barabara ile ya vumbi, na hapo nilipokuwa nimepata wazo niwasababishia ajali ili wasiendelee kunifuatilia kwa hii mrembo, angalau tuongee kidogo mambo yetu. Na kwa bahati mbaya nilipokuwa nimefunga breki kwa ghafla, wao kama wamenivaa kwa nyuma, na ikawa ni ajali mbaya iliyowafanya si tu niwe nimewazuia bali hata uhai wao pia uishie hapo hapo kutokana na majeraha makubwa aliyokuwa ameyapata. Jasusi, ulitaka kuwazuia kweli au ulikuwa unataka kuwakatiza uhai wao? Maana ninyi majasusi nasikia waga mnatoa roho za watu wanaokuwa wanavurugia mambo yenu bila kuogopa haki ya wanadamu ya kuishi, na anapokuwa amekosa kuhukumiwa kwa adhabu. Hawamejua wenyewe tu kwa kosa la mimi nisiyekuwa na kosa kwao, kama wanafukuza jambazi fulani vile alikuwa amewaibia mabilioni. Na wakilanga waliliwi hivyo, wasisumbue kabisa akili yako. Elekeza furaha yako kuniona mimi hapa, niko hapa mzima, sijachubuka hata ufizi wa jino. Wote waliongua kicheko cha furaha kweli kweli. Furaha ikaanza kuupamba uso wa Shufania ukiwa uso angavu wenye kuvutia machoni mwa Kai ambaye aliukataza moyo wake usitamani anachokitamani. Ukweli kusema Mungu aliumba eti. Huyu binti alikuwa na sura nzuri sana, macho yalikuwa yanang'aa yakiwa na uangavu wenye mvuto wa sumaku kama utabahatika kuyakutanisha aisee. Mdomo mtamu wenye lipsi za saizi ya kati, mashavu yenye vishima na dimples, na meno meupe yenye mwanya pamoja na shingo ndefu. Aisee, vilikuwa vinamuongezea Max mtoto wa Dr. Mahamadi. Alikuwa na ngozi mororo yenye rangi nyeupe iliyokuwa inavutia. Ni mmoja kati ya mabinti ambao akipata sehemu hata kama yupo ndani ya juba chini mpaka juu, kwa umbo lake lililokuwa limejengeka kwa staili ya umbo namba 8 jinsi lilivyo, hutakosa kugeuka kumwangalia pale mtakapopishana. Pointi za juu zilikolea kwake haswa. Agent Kai, si ndio sijakosea eh? Akauliza Shufania. Hujakosea. Agent ni jina la kikazi na kila mtu asiye ananiita hivyo hivyo, uko sahihi. Umeoa? Swali la kizushi likaulizwa bwana. Tena na Shufania huku kainamisha uso wake kwenye miguu yake. Kai hakujibu, aliinuka kutoka kwenye sofa kama ameenda kwenye friji kama ametoa jagi lenye juisi ya embe, kisha karudi na kumimina kwenye glasi mbili zilizokuwa ziko juu ya meza iliyowatenganisha. Karibu juisi Shufania, akasema kwa kumsogezea glasi. Asante. Naomba ujibu swali langu jasusi. Mimi niko mwenyewe kwa sasa hivi. Mimi sio mume wa mtu. Akaongea Kai baada ya kupiga funda moja la juisi. Imekwaje mpaka uwe single? Au kazi yako ya ujasusi na kufanya uwe hivyo? Hapana, hapana, hapana kabisa. Kazi yangu mimi hainifanyi mimi niwe single. Kwa hiyo si mume wa mtu, lakini unaye mpenzi eti? Maana wa Marekani bwana hamuogopagi hivyo, I mean mahusiano kabla hata ya ndoa nyinyi. Wa Marekani haogopi hivyo. Kai anaogopa hivyo kwa sababu Kai ni Muislamu na dini yake hairuhusu kufanya hivyo. Ni kwamba miaka 10 iliyopita nilioa ndoa yangu ya kwanza ya Kiislamu. Nikamwoa Marekani chotara aliyechanganya Waafrika na Uratino wa Kizungu, lakini ndoa yetu ilidumu miaka 4 tu. Na bahati tukawa tumeachana. Mke wangu alikuwa hataki kazi yangu ninayoifanya. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kitengo cha kikosi maalum cha makomando wa US Navy SEALs, hivyo tulisigana sana mara kwa mara kutokana na kikosi chetu, licha ya kwamba tunapumzika muda mrefu, lakini inapokuwa imetokea operation fulani inayotuhusu tulikuwa tukipotea, tunapotea haswa. Ingawa nyingi tulikuwa tunamaliza operation hizo kwa haraka sana. Mwanamke yule aliamua kwenda kuandikisha talaka bila mimi kujua, na nilipokuwa nimerudi kutoka Darfur nikakuta swala liko mahakamani. Basi tukatalikiana na kugawana tulichokuwa tumechuma wote kama sheria inavyokuwa inasema, na kwa kuwa yeye ni mwanasheria sikuweza hata kufurukuta ise. Alijipanga haswa. Ndio ikatuletea binti yangu, binti Kai anayeitwa Nuraya Kai. Miaka miwili iliyokuwa imefuata nikawa nimeoa binti wa kizungu ambaye yeye alikuwa ni jasusi wa CIA. Wakati huo ndoa yetu haikuwa na misagano yote ile, sasa ukizingatia tulikuwa katika fani moja, tunajua magumu na machungu ya kazi, na pia Nilikuwa nishatoka US Navy Seals na kupelekwa pale CIA ofisi ya makamu wa rais, yeye akiwa CIA jimbo la Washington. Tukapata mtoto mmoja wa kiume anaitwa Junior. Lakini mke wangu huyu bahati mbaya akiwa kikazi Bogota, Colombia, alipatwa na umauti baada ya kupigwa risasi mtaani na watu wa kikundi cha kihalifu alichokuwa akifuatilia. Sasa ni miaka miwili niko mwenyewe tu. Akatoa maelekezo marefu Agent Kai kisha akanywa juisi kidogo. Pole sana kwa yote yaliyokukuta. Kazi zenu bwana, mko hatarini sana. Watoto wako wapi? Watoto wote nao nyumbani kwangu Washington DC. Nipo na dada yangu na wasaidizi wa kazi. Wanawaangalia tu kwa uangalifu mzuri tu watoto wangu. Je, unafikiri kazi ulionayo ya ujasusi utaendelea nayo mpaka lini? Bado sijawahi kufikiria kwamba nitaifanya hii kazi mpaka lini, ila naamini siko matatizoni sana kiduniani. Natamani niulize mengi lakini si mazuri sana. Nafikiri kwamba nikupe muda ufikirie, maana kiukweli si kazi nzuri, sababu unakuwa uko hatarini na si wewe tu, hata mpaka familia yako, kwa kuwa unagusa maslahi ya watu wengi sana na unakuwa ni adui baada ya kugusa maslahi ya watu au vikundi vya watu na hata serikali zilizo na upinzani na nchi yako ya Marekani. Ni kweli uyasemayo, na mara nyingi nafikiria kufanya hivyo, lakini pale ninapokuwa napumzika kazi, basi waga nahisi natamani kufanya kitu kwa ajili ya nchi yangu iliyotumia mbinu nyingi sana kunitengeneza mimi mpaka nikawa hivi nilivyo, na bado najiona kwamba nina deni kwa Marekani. Nafikiri kwamba tutajadili hili vizuri jambo pale nitakapokuwa nimemaliza kazi iliyonileta hapa Malaysia. Kama mlikuwa mmeachana na mke wako wa kwanza kwa ajili ya kukuzuia kufanya hii kazi, acha niwe mpole tu. Usijadili hili swala, na naomba uniamini mimi kama ninavyoamini. Hili ndo dhumuni lililo limenileta hapa duniani, bila kujali kwamba lina hatari kiasi gani. Acha tuagize chakula tule, maana tumbo langu hapa haliko vyema. Naamini kwamba wewe uko hivyo hivyo mpendo wangu. Ni kweli muda umeenda, tunahitaji kula bila hata kujali. Tayari saa 11 jioni saa hizi. Sijui nikuagize chakula gani? Akamuuliza huku akiwa ameshika kifaa cha receiver ya simu. Chakula ambacho utapenda my dear. Shauri yako, mimi Mwafrika tena mwenye asili ya Tanzania. Nikiuliza chakula kimoja kinaitwa ugali na wakanijibu kwamba kipo, naambiwa niletee. Sasa sijui kama utaweza kula ugali. Waliangua kicheko kikubwa sana huku bado aibu fulani hivi kikiwa bado kimetawala kwa mtoto wa Kiarabu. Hivyo kicheko chake akawa anacheka huku akiwa ameinamisha uso wake akitazama miguu yake. Hapo Agent Kai ameinuka kutoka kwenye sofa na kwenda ilipo simu ya hotelini iliyopo kwenye chumba kile VIP apartment, kisha akabonyeza namba zilizokuwa zimeonyesha kwamba ataongea na chef, yani mpishi mkuu wa hoteli. Hello? Hello, namba 105 VIP. Tunahitaji huduma ya chakula. Viazi mviringo rosti bakuli 2, nyama ya kuku wawili wa kuchemshwa na juisi ya matunda aina mbalimbali bilauri 2. Dakika 15 tu vitakuwa viko mlangoni. Akamejibu chef. Kai akakata simu na kurudi karibu na sofa loko amekaa Shufania. Sasa mimi naenda kuoga ili wakileta chakula upokee wewe, wasimuone Kai. Wao waendelee tu kumjua Fahim mji wao, sawa? Nikitoka tutaanza kazi tuliyokuwa tumeianza asubuhi wakati ukiwa unanipigia simu. Sawa jasusi Agent Kai, akasema Shufania akijaribu kumzoea zaidi Kai. Agent Kai akaelekea chumba cha kulala ambako ndiko kuna huduma za maliwato. Shufania akawasha runinga. Upande mwingine wa simulizi. Hello? Hello Patricia, habari za asubuhi tena mpendo wangu. Imekuwaje tena bosi? Na picha ambayo nimetumiwa na kamishna Yuvraj Buto, ofisa mkuu wa polisi wa wilaya ya Rururangati. Picha ya ajali iliyosababishwa. Deus Biliki na Jeho Memero wamefariki katika ajali hiyo. Oh my God, nimechoka kaka. Unasema kwamba wamekufa katika ajali iliyosababishwa? Ndio. Kwani ulikuwa umewatuma wapi? Wao ndio ambao nilikuwa nimewapanga wao wanamfuatilia binti wa kisili ya mhudumu wa Aramanda Hotel, ambaye tulikubaliana hata na wewe awe anaufuatilia nyendo zake kila anapokuwa anaenda, ili tuone kama anakutana na Agent Kai, na kama ikishindikana kumuona basi tumlazimishe atutajie mahali tutakapokuwa tumetaka sisi. Lakini wakati wanamfuatilia, baada ya yule binti kuomba ruhusa kwa bosi wake kwamba alikuwa na matatizo ya jino, tukazipata hizo taarifa kutoka kwa Rafael, na ndipo nikawa nimemwambia kwamba kina Dosi wamfuatilie. Binti yule alikwenda hadi hospitali kuu ya rufaa, kisha akamvizia dereva wake alikuwa amempeleka ameondoka, alafu yeye akawa ametoka na kupiga simu mara, na kina Deus wakawa wamenipigia kwamba binti yule ni mwongo, hakuna kungoa jino wala kuziba jino hapo. Nikawa nimemwambia kwamba wasimwache hata nukta katika kumfuatilia.
Binti akakodi taxi kampeleka mpaka Tamari Maxwell Garden. Huko ndipo akutana mwanaume mmoja ambaye picha zake zilikuwa zimetumwa kwangu, ni kama Mwarabu hivi. Hivyo sikumchusa na pale Tamari Maxwell hawakukaa hata kidogo, akawa ametoka na kuingia kwenye gari na kuondoka. Kina Deus nao akawa amewaungia msafara ukaenda hadi Changati Bukti Bitango. Hapo wakasimama na kuingia katika duka la Hitachi, napo pia akawa ameingia na kutoka tu. Wakavuka barabara, alafu yule binti akawa ameingia kwenye taxi na kuondoka akimwacha jamaa. Akina Deus walinipa taarifa hiyo, nikawa nimewambia kwamba wasimwache huyo mwanaume wamfuatilie. Lakini kwa unavyosema kwamba yamewatokea hayo, najilaumu sana mimi yani. Uzembe mkubwa umefanya na wazi. Kamishna Buto amenipigia hadi picha ya gari iliyokuwa imefanya tukio, maana jamaa ameenda kuitelekeza kwenye geti la kuingilia chuo kikuu cha University of Nottingham. Gari lile ambalo tulikuwa tumepewa taarifa zake toka asubuhi kwamba ni gari ambalo aliletewa mtu wetu Aramanda Hotel, aina ya Nissan Frontier rangi nyeusi. Hivi kwa nini hukujiongeza juu ya hilo? Asikuuliza aina ya gari baada ya wao kunipa taarifa mtu aliyekutana naye ni mtu mweupe na si mweusi. Nafikiri hapa ametugharibu giriba nzito sana. Iko wapi akili yako na wazi? Hivi hujui watu wa michezo yetu wanavyojibadilia tutakavyo? Unafikiri kwamba tunacheza na watoto? Picha ilitumwa na huyo mtu, je, hukuona haja ya kuweza kuchunguza urefu na hata pia upana wa mtu huyo kimuonekano na picha nilizokuwa nimewapa jana usiku? Inatisha sana tumemkosa ise, alikuwa ni yeye mwenyewe kabisa, na kama tungeenda kwa ushirikiano basi tungeweza kumnasa tena, asingefikia kuwaua ndugu zetu. Basi tumeshateleza na wazi. Mlinzi aliturahisishia kazi kabisa kwa kumtajia Rafael aina ya gari na hata rangi ya gari, licha ya kwamba hakufanikiwa kujua namba za gari. Jamaa yupo hatua moja mbele yetu, lakini nafikiri nitoe muda hadi usiku, pengine kutakuwa kuna jipya. Nimempigia simu Sergio, huyu ni mtu wangu anafanya kazi ubalozi wa Marekani, anichunguzie mtu huyu amelala wapi jana usiku baada ya kutokurudi Aramanda, lakini sikupata jibu kwa kuwa ameniambia kwamba hajui chochote kuhusu huyo mtu, ila ameniahidi hadi saa 1 usiku atakuwa anajibu kuhusu mtu huyo. Sergio, ndipo lilipo tumaini letu la mwisho kujua habari za mtu huyo, kwa sababu huyo binti kiufundi msitarajie tena kumpata. Jamaa si mtu wa kipolepole, anajua kila kitu, na ndio maana niliki kusema kwamba yupo hatua moja mbele. Nimesema tumaini letu la mwisho kwa kuwa akili yangu imeamua kuwa nitatumia uwezo wa pesa na marafiki niliokuwa nao serikalini upande wa usalama kumpata mtu huyu ifikapo kesho. Ikiwa usiku tutamkosa, na hiyo ni plan B. Yes, tumeteleza, jamaa yupo hatua moja mbele. Sikukaa kibwegebwege bosi. Nilipopata picha mtu yule, nilikuwa nimemtumia mtaalamu wangu mmoja hivyo usalama wa taifa ambaye anawajua wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani karibu, kwa kuwa anaenda sana pale, lakini akanijibu kwamba hamjui. Shida ni yangu kuchelewa tu kuuliza gari ambayo alikuwa anaitumia mlengwa. Inatubidi tuwe makini, jamaa kaanza kuingia kwenye safu yetu kuu. Na simu aliyokuwa akiitumia Dausi ni simu isiyokuwa na fingerprint. Kama ameichukua nafikiri itakuwa ni hatari kwetu kwa sababu ina namba zetu. Naona tusubiri saa 1, ukishapata maelekezo kutoka kwa huyo Sergio itatuletea mwangaza tufanyaje. Na wasiwasi afu sio unatokea bwana na wazi. Na hii ni mara ya kwanza mimi kutokea na hali kama hii. Muda mfupi kaifuta SDB na muda mfupi katutia misiba kadha wa kadha. Hii kidogo lazima itutishe na kutufanya tujizatiti na wote tuondoe dharau kabisa, huku tukiwa tunafanya kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu sana. Okay, na wazi tuonane kule jumba la nyoka ifikapo saa 2 usiku. Hapa kwenye simu yangu nyingine, inspector wa polisi kituo kikuu cha Pasikitwani ananipigia pamoja niongee naye, pengine atakuwa na habari anataka kunipa juu ya mlengo wetu. Okay, baadaye tutaonana. Mazungumzo yao yalikatiza hapo, kisha Mr. Logan Puted akamepokea simu ya inspector wa polisi. Hello Inspector Kamari. Hello Mr. Logan. Deus Bilik na Jahome Melo ni waajiri wako katika kampuni yako, na unaweza kueleza kwa kifupi historia zao? Kwa sababu waziri wa ulinzi ameniuliza kama tumeshafuatilia juu ya uhalali wao kuishi nchini hapa. Nikawa nimempa majibu, lakini akaniambia kwamba inasemekana walikuwa wakimfukuza kwa nyuma aliyekuwa akiendesha gari ya Nissan Frontier. Hatuoni kuna kosa kwenye jambo hilo, na ndipo ametaka ajue mengi, maana toka vifo vilivyokuwa vimetokea usiku wa na nyumba kuchoma moto tena ikiwa na wafanyakazi wako, imekuwa ni jambo ambalo linalowatia wasiwasi wakuu wetu. Ni kweli lazima tuwe na wasiwasi hata sisi wakuu wa kampuni yangu, kwa nini mambo haya yanakuwa yanatokea kwa tena kwa kuongozana hivi? Na mtuma meneja mwajili wangu afike hapo Pasikitwani Police Post akiwa na faili zao hao watu waliotutoka. Sawa sawa, aje moja kwa moja kwangu na hawai kufika. Hamna kisasi bwana Logan na watu fulani fulani hivi labda.
Hakuna inspector, mimi sina adui wangu wala hata adui wa kampuni yangu. Nafikiri kwamba upepo mbaya tu umeikumba kampuni yangu. Acha niitishe kikao na wafanyakazi wangu nipate kuulizana nao vizuri. Akachelewa polisi Bwana Hamdani Ismaili alikuwa amefika eneo la tukio na kufanya mahojiano na mashuhuda wa tukio. Mashuhuda anasema jamaa alikuwa ametumia kasi tena ya kiufundi kufanya aliyokuwa ameyafanya pale, ikiwemo kuruka kutoka kwenye gari yake wakati ajali ikiwa inatokea. Alikuwa tayari yupo nje, kisha akawa ameenda kwenye gari ya marehemu alikuwa amesababishia ajali mahala ilipokuwa imedondokea, akawa amechukua baadhi ya vitu kwa marehemu wale. Huyu mtu ana jambo gani na watu wa kampuni yako? Kwa sababu kiakili ndiye ambaye atakuwa amefanya mauaji ya jana usiku kwenye nyumba ya mfanyakazi wako na kisha akawa ameichoma moto. Inspector, naomba nipe muda, ifikapo saa 3 nitakupigia nikiwa na majibu. Kichwa kinaniuma sana ise kuwaza watu wangu matatizo gani ambayo yanatokea. Sawa, nitampa taarifa waziri baada ya ofisa mwajiri wako kufika hapa na nikaongea naye. Nikutakia jioni njema Bwana Logan. Inspector akaaga na kukata simu. Upande mwingine wa simulizi yetu. Dakika 20 zilimtosha Agent Kai kupata huduma zote za kibinadamu zinazopatikana maliwatoni, kisha akawa ametoka akiwa amevaa kimtoko, suruali ya jeans nyeusi na fulana aina ya La Rose rangi ya kijani. Pamba zilimkubali akapendeza sana. Ile kutokeza sebuleni alipokuwa amemwacha Shufania binti Mahmud, alikutana na jambo ambalo lilimfanya apigwe na butwa na ujasiri wa kikomando aliokuwa nao. Alimkuta mrembo Shufania ametoa hijabu yake kichwani na kufanya nywele zake ndefu nzuri kumwagika hadi mgongoni, huku uso wote ukionekanika kwa hali ya dhahiri kishahiri. Agent Kai alikuwa hajawahi kumuona hivyo huyo binti. Kuganda kwake kwa kutumbua tu macho kulimfanya mtoto mtamu kutabasamu tabasamu tamu la kumpagawisha. Hapo ndipo kwa mara ya kwanza Agent Kai akawa ameona urembo mrembo alivyokuwa amebonyea mashavuni ya dimples. Hivi naota ama nini? Mashallah, wewe ni mzuri sana. Sisemi kwamba umewapita wote, lakini umo kati ya wazuri wa hali ya juu sana. Natamani ni kuahidi mengi sana, lakini sio muda huu. Agent Kai alijikuta akiwa amesogea hatua 4 tu kutoka alipo Shufania, na kisha akajikuta maneno haya yakiwa yamemtoka. Asante kwa sifa ulionipa. Allah asimamie nia yako iwe thabiti, ukamilishe kusudio kama ni haki yake kukamilika, inshallah. Akajibu Shufania huku viganja vyake akivikutanisha kimaombi. Amen. Akajibu kimapokeo Agent Kai, kisha akatoa macho yake kwenye meza ya chakula na kuona kilikoshaletwa. Twende mezani tukale jasusi, akasema Shufania huku akiwa anainuka kwa pozi la uchokozi vurugu mpaka kidume akameza mate aise, huku anajikuna kisogoni. Wakaelekea mezani na kila mmoja akawa ameanza kujiwekea chakula katika sahani yake kutoka kwenye mouthpot. Kwenye televisheni imetangazwa habari za tukio lilokuwa ni hadisia, lakini wao wameeleza tofauti kidogo na vile ulivyokuwa umenieleza. Wao wanasemaje? Kamishna wa polisi amesema mtu mmoja mwanaume aliyekuwa amejulikana kama akiwa anaendesha gari ya Nissan Frontier namba MLJ 37368KL amewasababishia ajali ya makusudi watu wawili wanaume ambao walikuwa katika gari la RAV4L namba MLT 22345KL baada ya kufunga breki za ghafla wakati wakiwa wanafukuzana katika barabara ya vumbi toka kwenye geti la Bamboo Village Hotel. Anasema kwamba waliokuwa kwenye tukio hilo hawakuchukua picha kwa simu zao, ila wameelekeza mtu alivyokuwa akavaa na wajihi wake jinsi ulivyo. Hivyo polisi wapo katika kufuatilia mtu aliyekuwa amefanya tukio hilo nani na kwa nini walikuwa wakifukuzana kwa magari yao. Msako mkali umeanza kumjua kwanza mmiliki wa gari ile aina ya Nissan Frontier, na hapo ndipo watakapokuwa wameanzia uchunguzi wao, kwa sababu mhusika alikwenda kuliacha gari geti la chuo cha Nottingham. Asijasusi, niambie ile gari ya nani? Aliongea kwa kirefu Shufania akifuatilia maelezo alikuwa ameyasikia kwenye runinga, kisha akamuuliza Kai swali wakiwa tayari wapo kwenye meza ya chakula. Kuhusu hilo hata usihofu, hawezi kabisa kumpata mmiliki wa gari, na wakamtangaza kwamba ni mtu fulani ndio mmiliki wa gari. Itaishia kuwa siri yao tu, maana balozi atasafisha kila kitu. Ile ni gari ya ubalozi wetu. Kumbe upo kiruhusa eh? Basi si hofu tena, na wasiwasi wote umepotea kwa maji. Una kitu kimoja ambacho mimi nimekigundua kwako ambacho wewe bado hata hujakijua. Kitu gani? Nimegundua unafaa kuwa mtangazaji wa runinga. Kama hutojali yale tunayoombea atokee Mungu akaamua na yeye yatimie, inshallah nitakupeleka chuo cha habari na nitahakikisha kwamba unapata kazi moja ya kituo kikubwa cha televisheni miongoni mwa vituo vingi vikubwa vilivyopo Marekani. Waliangua kicheko na kugonga viganja vyao vya kushoto. Kwa nini umejua hivyo?
Kwa sababu umetiririka na taarifa iliyokuwa umeisikia kwenye runinga kama vile umeiandika sehemu hivi, unanisomea tena kwa mtiririko husika kabisa. Niliweka umakini jamani, si unajua inatuhusu na ndio maana ikabidi sasa niwe makini sana na habari wakati kiwa nasoma. Ila ofa yako naikubali kwa sababu kweli ndoto zangu uandishi na utangazaji wa pamoja, na itakuwa ni vizuri nije kuwa naandika vitabu vinavyokuwa vinahusu mambo yako katika ujasusi. Furaha ilitawala nyie, kama vile walikuwa na miezi mingi toka wajuane, kumbe ni juzi tu. Kama kweli ni ndoto basi fumbua macho yako amka, maana inakwenda kutimia sasa. Kweli? Yeah. Ahadi ipo kwenye nyumba ya ahadi. Tuombe uhai mrembo ili tutimize. Sawa sawa. Basi acha tule kwanza. Maongezi yao yalinoga sana, wote walikuwa hapo kwenye kilele cha furaha kubwa sana. Msosi uliendelea kushughulikiwa pale huku akiwa anaangaliana kwa kuibiana tu mara kwa mara nyingi, macho yao yalikuwa yanagongana. Mbona kimya mpendwa? Shufani kama ameongea baada ya kwamba alikuwa ameanza kushiba. Uislamu umetukataza tusizungumze wakati wa kula. Akamejibu Agent Kai kwa kitabasamu. Unajifanya kwamba unafuatilia makatazo. Uislamu pia umekataza tusifanyane ujasusi. Na wala hata msifanyane ujasusi. Wote walicheka kwa sauti sana. Umenikamata. Ni suna unapoona kwamba udhia njiani kuondoa. Mfano, unapokuwa unapita njiani ukaona kwamba kuna chupa zilizokuwa zimevunjika, unatakiwa kuziondoa zisije zikachoma mtu mwingine ambaye anaweza asione wakati akiwa anapita, na kuna thawabu ambayo unakuwa unajiongezea hapo. Mimi kazi ni kuondoa miiba njiani pamoja na chupa, kwa kuwa nina uwezo wa kuweza kuondoa ili watu wengine wasije wakakanyaga na kuumia. Jana wakati unakula kule Lamanda ulikuwa unakula huku ukiwa unaniongelesha, alafu mimi nilikuwa sijakuzoea, nikawa na kujibu tu kwa tabu sana, lakini wewe hukuacha kuniongelesha licha dalili zile zilikuwa zinakuonyesha kwamba nilikuwa sitaki tuongee. Leo hapa unataka tunyamaze, sio? Umeshinda wewe, zamu yako na wewe kujibu maswali yangu. Niulize tu. Ila usiniulize kama nimewahi kuwa na mwanaume. Haku. Mimi naogopa kuulizwa juu ya hilo bana. Agent Kai kusikia hivyo alijikuta akicheka mpaka kainua kitini kwake alipokuwa amekaa. Wewe upo huko, mimi niko tofauti kabisa na ulipo. Mimi nataka nikulete kambi yangu. Kambi ya Agent Kai, kambi kiboko ya uchunguzi, upekuzi na ufukunyuzi yenye macho ya tai. Kambi Mungu akiwa upande wetu. Shetani, majini, vikaragosi hawana nafasi kabisa. Upo tayari kuingia kambi hiyo? Kama nakuwa na mwalimu kila sehemu, nipo tayari kuingia kambi ya Agent Kai jasusi. Alijibu kwa kudeka Shufani ya vipi chakula? Nimechagua sahihi au? Ya, nimelipenda chaguo lako, ila umefagia kuku wako na umepiga nusu na robo. Nilikuwa nimemwacha ama kweli wewe ni kiboko aise? Au usinitanie kwenye kula wewe. Napiga ngumi watu wenye kilo za kutosha nikiwa sili kisawasawa nitakuwa na papasa tu. Maneno hayo yalisababisha wote wacheke sana na kugongesha viganja vyao vikitoa mlio wa furaha, yani pwa. Nimekushindwa tabia mpendwa. Walitosheka na chakula, wakawa wametoka kwenye meza ya chakula na kuelekea ilipo sebure, na wakawa wamekaa sofa moja lililokuwa linakaliwa na watu watatu, kila mmoja akiwa kwenye kona ya sofa katikati wameacha. Hivi ndio vitendea kazi. Agent Kai akawa anafungua begi lake kisha akawa ametoa laptop akaiwasha. Ilipowaka tu akawa ameingia internet, kwa sababu hoteli ile ilikuwa iko na internet ya bure. Akafunga mtambo mdogo kama remote ya TV hivi, kisha akawa ameseti pale anavyojua yeye, na mara ikaanza kusikika milio ya matukio yaliyokuwa yanaingia pale alipokuwa ameacha kuseti. Msikilizaji, katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao, tuishie hapo au mnasemaje? Au tuongeze kidogo eti? Basi tuongeze kidogo msikilizaji, kujua nini kiliendelea baada ya hapo. Hapa wapi? Akamuuliza Shufani huku akiwa anamuonyesha ishara asogee pale ilipo laptop. Shufani akawa amesogea karibu na kutupia macho yake kwenye kioo cha laptop. Vyumba vya hoteli yetu ndo viko hivi. Umechukua lini hii video na huyu hapa ni nani? Nimetega kamera katika chumba changu cha Aramanda Hoteli. Huyu mtu amepewa funguo yangu, nafikiri kutoka katika funguo za akiba za hoteli yenu. Video ya mtu akiwa anaingia katika chumba alichokuwa amepanga Agent Kai ilikuwa ikionekanika katika kioo cha laptop. Wampataje funguo? Mbona funguo za akiba za hoteli yetu floor hiyo hapo iliyo na chumba ulichokuwa umepanga na miliki mimi na dada City naye pishana naye zamu? Hii video ilijirekodi saa 7:15 mchana, wewe ulikuwa umeshaondoka. Wewe mwenzio anaingia saa ngapi? Anaingia saa 12 jioni. Hebu rudisha nyuma hapo nione vizuri. Agent Kai amerudisha nyuma video ile ianze upya.
Video ilikuwa inaonyesha mwanaume wa makamo mwenye rangi inayokuwa inaonyesha asili yake ni Mjapani mwenye kipara, yani uwaraza, akifungua mlango wa chumba cha sebule cha vyumba viwili vilivyo mtindo wa chumba cha kulala na sebule ambavyo Agent Kai amepanga Aramanda Hotel. Alikuwa ni Takasho Komando, Mjapani mtaalamu wa mambo ya teknolojia wa Bwana Logan Putel, akiwa kama msaidizi wa Hassan Sadiq katika kikundi chao kisichokuwa rasmi kwa maana ya jina na mambo ya kukifanya kifahamike kwa jamii, kikundi cha siri. Alifungua mlango akiwa na uhakika kwamba ndani hakuna mtu, hivyo aliingia kama mtu aliyekuwa ameingia kwenye chumba chake. Hakuwa na nyata alipokuwa ameingia tu, alijifungia kwa ndani kisha kama amepiga hatua mbili hadi anapoanza masofa ya sebuleni hapo, akasimama kama dakika moja hivi akitizama huku na huko katika hali iliyokuwa inamuonesha anajiamini sana. Alipomalizika alichokuwa anakiangalia, akapiga hatua na kuelekea ulipo mlango wa kuingilia chumbani, napo akamefungua hapa kama nikamnasa kwa mgongoni tu kutokea kwa juu, lakini alipokuwa amezama chumbani tu kioo cha laptop kilibadili kamera namba 1 ikaingia kamera namba 2 na akaonekanika yupo chumbani sasa. Hapo alikuwa amesimama mlangoni dakika kama mbili hivi akitazama sehemu mbalimbali, kisha akafanya maamuzi akaelekea mlango uliokuwa unaunganisha chumba cha bafu na chumba cha choo. Hapo alivuta mlango wa kioo, alipoingia tu kamera namba 2 kahamia kamera namba 3. Akapiga hatua kuelekea kwenye sinki la bomba la kunawia mikono mtu anapotoka chooni. Alipokuwa amefika kama amevua begi lake dogo alilokuwa amelibeba mgongoni na kuliweka juu ya sinki. Hapo akawa amefungua zipu ya begi lake na kisha akatoa gloves za kiganja cha mkono taratibu bila hata haraka yote, la kama amezivaa kiganjani, kisha kama ibuka na kikopo kidogo hivi cha plastiki ambacho hakikuwa na maandishi yoyote ile. Alipokuwa amefungua ndani, ikaonekanika poda iliyokuwa iko na rangi ya silver inayofanana na koki ya bomba lililokuwa lipo kwenye sinki lile. Akamechukua unga kidogo toka kwenye kikopo kile kwenye kidole, kisha akamepaka sehemu ya kufungulia bomba, na unga ule kwa kuwa ulikuwa unafanana rangi ya koki haukuonekanika kabisa kwenye kamera zile. Alipohakikisha ameweka kwenye kila koki, aligeuka na kikopo chake mkononi akasukuma mlango wa chooni. Hapo kamera namba 3 ikahamia na kuingia kwenye kamera namba 4, na hapo pia akawa amepaka kwenye koki sehemu ya kufungulia, kisha akatoka nacho kikopo kile chake akawa ameingia bafuni pia akapaka poda ile ile kama alivyokuwa amepaka sehemu zingine. Alipomaliza yote hayo akawa ametoka na kamera hazikumwacha, zikawa zina rekodi tu, na akarudi kilipo kibegi chake akawa amekirudisha kile kikopo, kisha akawa ameibuka na mkebe akawa amefungua, kisha akawa ametoa vifaa kutoka ndani ya kimkebe kile. Akaingia navyo chooni, akaangalia angalia kidogo hivi kama anayetafuta kitu, kisha akawa amepata jibu, akaenda dirisha la chooni pale lililokuwa dogo tu la kioo. Hapo ndipo hasa palipoonekanika Agent Kai ametega kamera yake, maana uso wake ulionekanika kwa ukaribu zaidi, lakini hakuiona hiyo kamera ambayo ilikuwa imepachikwa kiustadi sana kwenye pachipachi ya maungio ya dirisha, na ilikuwa ni ndogo sana kama ukubwa wa punja hindi. Takasho akapachika sehemu ambayo yeye alikuwa anahisi kwamba haitaonekana kirahisi, huku kwa jinsi alivyokuwa anaiweka kwa Agent Kai ilimjulisha kwamba ameweka iweze kuchukua kwa uzuri zaidi mtu atakapokuwa amefungua koki kwa ajili ya kupata huduma ya choo. Alipohakikisha imekaa salama kwa kuganda vizuri, sababu kamera hizi huwaga zina visumaku vinavyokuwa vinanasa kwenye chuma, bati au hata sementi. Akawa amechukua kimtambo chake akasetiseti pale, kisha akawa ametoa simu yake ya mkononi akabonyeza namba na kuanza kuongea kwa lugha ya Kiarabu, na kamera alizotega Agent Kai zilikuwa na uwezo wa kuchukua sauti na video. Umewasha kompyuta? Akauliza na kutulia. Hii ilikuwa inatokana na alikuwa akisikiliza jibu kutoka upande wa pili ambao haikuwa rahisi kwa video ile kuweza kuchukua sauti ya upande wa pili. Akainua mdomo tena. Vizuri, kwa hiyo mimi unaniona hapo, si ndio? Kimya kikapita. Okay, nishaweka poda. Fuatilia vizuri ninavyokuwa natega kamera hizi. Pale nitakapokuwa nimewasha tu na ukaona haionyeshi basi utaniambia. Usikate simu. Akasema na kuingiza simu yake mfuko wa suruali alikuwa amevaa. Alitoka mle bafuni akawa ameelekea chooni, napo akawa ametega kamera akaiwasha na kuonyesha ilikuwa imekubali vizuri, huku alipokuwa amepiga simu, maana hakuongea na simu na hapo hakufanikiwa kuiona kamera ya mtaalamu, na ndipo hapo walikuwa wameachwa hatua moja nyuma katika mambo yao bila wao kujua kwamba kama ni ligi basi Agent Kai alikuwa anaongoza kwa pointi 4 mbele, wakati ligi mechi zimebaki 4 tu.
Kazi wanayo. Basi msikilizaji, tuishie hapa. Ni kwamba jamaa yuko hatua mbili, tuseme moja mbele, wanachokuwa nafikiria ashakifanya kitambo sana. Kwanza walifikiria kuja kumkamata katika hoteli, ashafikiria kashahama hoteli, yuko hoteli nyingine. Wanafikiria kumtegea kamera na vinasa sauti, lakini ashawategea kitambo sana, kwa wachora tu. Nikitakacho kwa kimeishia vipi? Hili ni jeshi la mtu mmoja msikilizaji. Mpaka sasa hivi bado tuko na Agent Kai tu kwenye mchezo, akikumbana na watu ambao ni watu wa hatari kweli kweli, na anazidi kuwapoteza mmoja baada ya mwingine. Nataka mniambie kati ya Mateo Murumbi na Agent Kai nani mkali? Majibu hayo tuyapate kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix, na kuendelea kufuatilia simulizi hii na mpaka mwisho wa siku nataka tujue nani mkali. Tunaenda kama ifuatavyo. Ndani ya SMX hapo sehemu ya 9 na 10 zinapatikana sasa hivi, tunamaliza msimu wa kwanza na tunaanza msimu wa pili bila kuchelewa. Hii ndani ya SMX hapo, kama uwezo kaipata basi kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Siao.